Habari, leo tunaenda kuangalia namna ya kupata Rita verification code ambayo inatumika kwenye kufanya maombi ya mkopo wa elimu ya juu HESLB. So moja kwa moja tuanze process yetu ambapo utaanza kufungua Chrome yako au browser ambayo unaitumia yoyote, aidha Safari na zinginezo, na utasearch neno ajirampyazone.com. Ukisearch hilo neno itakupeleka moja kwa moja kwenye website, ambapo hapo kwenye website utaweza kuscroll down na kutafuta posti iliyoandikwa Rita verification, au simply unaweza ukasearch hapa juu ukaandika neno Rita kisha ukabonyeza search, ambapo itakuletea posti nyingi nyingi. Miongoni mwa posti ni posti ya Rita verification ambayo inaonekana kwa juu kabisa, na utabonyeza hiyo posti ya Rita verification kisha uta scroll down kufika sehemu ambako imeandikwa start the process here, ambayo ina linki ya moja kwa moja ya kukupeleka kwenye mfumo wa Rita. So ukiscroll down hapa chini utagusa sehemu iliyoandikwa start the process here. Ukibonyeza hii sehemu itakuleta sehemu ya moja kwa moja ya kujiregister au kulogin. Tuna assume sisi tumeshajiregister na tumeshatuma maombi tayari, so utalogin kwenye akaunti yako na utaenda kwenye sehemu ya kufanyia maombi na utabonyeza hii sehemu ya submitted applications. Hapa utakuta maombi yako yote. Kuna hili la kwanza lenye green, rangi ya kijani limeshalipiwa na ile lenye red halijalipiwa. So ukibonyeza hii yenye red utakuta sehemu ya application code haijajazwa. Kwa hiyo unakuwa haupati verification code kama bado hujalipia na maombi bado halijafanyiwa kazi. Lakini ukibonyeza hii sehemu ya green, ambapo ukibonyeza kwenye sehemu ya details utakuta sehemu ya verification code tayari verification code ipo na utaweza kuitumia hii. So verification code utaipata kama ombi limeshalipiwa na ombi lako limefanyiwa kazi na umesharudishiwa majibu. Yes, hiyo ndo namna ya kupata verification code na ni simple kama hivyo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii na kushare, kulike na kucomment kama kutakuwa na issue yoyote.